Mtakatifu Aloyce Gonzaga, hasa kwa kupokelewa kwa mara ya nne kama watumishi wa altare. Wanaomba Mungu awasaidie katika masomo yao na safari yao ya hija wanayoianza leo pamoja na chama cha Bikira Maria, waende salama na warudi salama katika hija yao ambayo wanaenda katika parokia ya Itiso. Imeombwa na watumishi wa altare na chama cha Bikira Maria.
Basi hiyo ndio nia yetu kuu ya misa ya leo. Tunaposali tuombe hayo na tuyaweke katika maombi katika misa hii takatifu. Tutasikiliza tafakari baada ya kusikiliza neno la Mungu. Hapa na pale tumemkosea Mwenyezi Mungu. Kabla ya kuadhimisha mafumbo haya matakatifu, tuanze kwa kumwomba Mungu msamaha kwa dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, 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 Bwana, Bwana. Utuhurumie, utuhurumie, Bwana, Bwana. Utuhurumie, ewe Kristu. Utuhurumie, utuhurumie, ewe Kristu, ewe Kristu. Tuhurumie, tuhurumie, ewe Kristu. Utuhurumie, utuhurumie, ewe Kristu, ewe Kristu. Tuhurumie, tuhurumie. Bwana utuhurumie, utuhurumie. Bwana utuhurumie, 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 Bwana, Bwana. Utuhurumie, utuhurumie, Bwana, Bwana. Utuhurumie.
Kuunganisha ndani ya utakatifu wa Aloyce Gonzaga mtawa usafi wa moyo na toba. Kwa mastahili na maombezi yake, utujalie sisi ambao hatukufuata usafi wake wa moyo, tufuate mfano wake wa toba. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 6 hadi ya 11. Nasema neno hili: apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ambaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atakayeongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
16 hadi ya 18. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka yako, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki, wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Kristo tumaini letu. Mnaifahamu kauli mbiu ya Mtakatifu Aloyce, ninyi watumishi mnaifahamu? Mara moja au mara nyingi alisema hivi, na ndiyo kauli mbiu aliyoishi katika maisha yake, kwamba nimezaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Nimezaliwa kwa ajili ya nini? Nimezaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Basi na sisi hii ndiyo inapasa kuwa kauli mbiu yetu, kwamba nikisema nimezaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Basi wapendwa watoto wazuri, tumekusanyika hapa kuadhimisha adhimisho la misa takatifu ambapo linatufungulia sasa safari yetu ya kwenda hija. Masomo yetu ambayo tumeyasikia, somo la kwanza linatusisitiza kwamba sisi tuwe wakarimu. Tukiwa wakarimu, tukiwa tunawasaidia wengine, tukiwa tunawasaidia watoto wenzetu hata wakubwa, basi Mungu atatujalia neema nyingi. Na Mtume Paulo anatuasa kwamba ukarimu wetu uwe unatoka ndani, ukarimu wetu uwe umejengwa katika upendo. Na hayo ndiyo anayasisitiza Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili. Anasisitiza juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza anasisitiza juu ya kutoa sadaka. Jambo la pili anasisitiza juu ya kusali, na jambo la tatu analosisitiza ni juu ya kufunga. Hayo mambo matatu yote Mtakatifu Aloyce Gonzaga aliyafanya katika maisha yake, Aliyatenda katika maisha yake. Mnaifahamu historia yake? Alizaliwa lini? Tarehe ngapi? Haya, sawa. Na yeye alizaliwa katika familia ambayo ni matajiri. Hivyo wazazi wake walitaka awe nani? Awe askari, eh? Lakini yeye akafanyaje? Alikataa. Kwa hiyo sio mtii. Basi Mtakatifu Aloyce Gonzaga kupitia hilo anatufundisha kwamba kama sisi tumeitwa kwa wito fulani, uwe wito wa upadre, wito wa utawa, au hata wito wa ndoa, basi mtu asitokee akatukataza. Kama tunataka kuwa mapadre au kama tunataka kuwa watawa na wazazi hawataki, wewe kimbilia kwa baba dekano hapa, baba paroko atakusaidia. Sawa eh? Hilo ndo analotufundisha. Lakini pia Mtakatifu Aloyce Gonzaga huyu ana sifa zake mbalimbali, lakini sifa ambazo ningependa zitusindikize katika safari yetu ya hija ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza ya Mtakatifu Aloyce Gonzaga, alikuwa na moyo wa nini? Moyo wa sala. Moyo wa nini? Wangapi wa wanasali? Vizuri sana. Wangapi wanahudhuria misa takatifu kipindi cha likizo asubuhi ile? Mimi sionaje lakini. Sawa. Kwa hiyo jambo ambalo anatufundisha Mtakatifu Aloyce Gonzaga la kwanza, ambayo ndiyo sifa yake, yatupasa kuwa watoto ambao wanapenda nini? Sala. Na huko tunapoenda hija, hatuendi kucheza, tunaenda kufanya nini? Kusali, tunaenda kutafakari neno la Mungu, basi na mambo mengine ambayo tutakwenda kuyafanya huko. Na jambo la pili ambalo natufundisha ni kutunza usafi wa moyo. Kutunza nini?
Usafi wa moyo.
Yaani tusiwe na dhambi. Na hivyo Mtakatifu Aloyce Gonzaga alipokea mara kwa mara sakramenti ya Ekaristi Takatifu, lakini pia sakramenti ya kitubio ambazo kupitia kwazo sisi tunapata kusamehewa dhambi. Wangapi huwa wanaungama? Wengine bado. Kwa hiyo inabidi tuwe tuna moyo huo. Hija ni safari ya kufanya toba. Tunapoenda kule tunakwenda kufanya toba. Hivyo tukumbuke tu kwamba yatupasa kuungama dhambi zetu. Na usije ukasema bwana, mimi mtoto sina dhambi. Dhambi zenu si mnazijua? Eh? Au mzijui? Aha. Hivyo hija ni safari ya toba. Na tukifanya toba ya kweli basi tutakuwa na au tutaweza kutunza usafi wa moyo. Lakini jambo lingine ambalo Mtakatifu Gonzaga anatufundisha, Mtakatifu Gonzaga alikuwa mkarimu, na hivyo alijitoa hasa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa. Kwa ajili ya kuwahudumia nani? Sasa ninyi mnapaswa kuiga hii karama hii ya Mtakatifu Aloyce Gonzaga. Nyinyi watumishi mkisindikizwa na dada zenu wa shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili. Sawa? Mnapaswa kuwa wakarimu, msaidiane ninyi kwa ninyi katika masomo, katika mambo mengine ya kawaida. Mnapaswa kusaidiana, na mkisaidiana basi utaweza kuiona sura ya Mungu kwa mwenzako. Utaweza kuiona nini? Sura ya Mungu kwa mwenzako. Hebu mtazame mwenzako, mtazame, mkazie macho. Mkazie macho. Kuna wengine watazamane. Je, unaiona sura ya Mungu kwa mwenzako? Mbona unacheka? Eh? Unaiona sura ya Mungu kwa mwenzako? Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hebu mkazie macho jirani, mkazie macho, mtazame, alafu mwambie tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo basi kama sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, yatupasa kusaidiana katika maisha yetu, yatupasa kuwa wakarimu kama Mtakatifu Aloyce Gonzaga alivyokuwa mkarimu. Na sifa ya mwisho ya Mtakatifu Aloyce Gonzaga, alikuwa mnyenyekevu na mtii. Alikuwa nini? Mnyenyekevu na mtii. Hivi alikuwa shirika gani Mtakatifu Aloyce Gonzaga? Alikuwa shirika gani? Mjibu wote. Majesuiti. Sawa. Viongozi wake walimsifia sana. Alipokuwa katika malezi alikuwa mnyenyekevu na alikuwa mtii sana, na hata akafanikiwa. Hivi nani ni mtii hapa? Nani ni mtii? Hajawahi kukosa nyumbani. Kwa nani ni mnyenyekevu na mtii? Hajawahi kukosa kitu chochote. Mtu akisema tu hapo bana fanya hivi unafanya, unakuwa mtii. Wangapi? Basi wangapi tulishawahi kupigwa kwa sababu tumekosa utii? Tunyoshe mikono. Mimi namba moja hapo. Basi tunapaswa kuwa watii kwa sababu huyu ambaye ni somo wetu, yeye alikuwa ni mtii. Tukifanya hivyo basi tutaweza kuishi kauli mbiu yake ambayo ilikuwa inasemaje? Nimesahau. Nimezaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Turudie wote. Kwa hiyo mkitoka hapa mkiwa mnaelekea huko, mkiwa kwenye basi mwe mnakumbushana hiyo kwamba nimezaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Hata siku moja katika umri wako usipange mambo yaliyokuwa madogo madogo. Panga, nataka kuwa nani? Nataka kuwa rubani. Nataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari. Lakini ukishafika kuwa mkubwa ndio utaelewa daktari ni nini na urubani ni nini. Sawa eh? Nimezaliwa kwa ajili ya mambo makubwa. Msifu Yesu Kristo.
Ndugu zangu, kwa unyenyekevu tumpelekee Mungu maombi yetu. Maombezi ya Mtakatifu Aloyce Gonzaga. Mungu anatuita, anawaita wanaume na wanawake wenye kujitakatifuza na kujitoa kabisa kwa ajili ya ufalme wake na kwa huduma ya ndugu zao katika imani. Tukikumbuka neema hii, tuombe tukiitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Baba Mtakatifu wetu Fransisko na maaskofu wote wa kanisa lako wazidi kuyaenzi majimboni mashirika ya kitawa yenye mwamko katika imani, matumaini na mapendo kwako na kwa taifa lako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ili wote wenye madaraka katika jamii zetu wasimamie vema mali za jamii zipate kutumika kwa ajili ya utukufu wako na ustawi wa watu wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Waamini wote wafuate mashauri ya kiinjili, wazazi wawalee watoto wao kadiri ya miito yao, na wawe mfano bora katika kujitoa na kuhudumia kanisa lako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ili wote walioitwa kuishi maisha ya wakfu wajikabidhi daima mikononi mwako na mwa watakatifu wako, wapate kudumu kiaminifu katika utume wao na wawe kivutio kwa vijana wengine wengi wenye wito huo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawakabidhi mikononi mwako ndugu zetu marehemu, ili wajaliwe raha ya milele pamoja na watakatifu wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuendelee kuwaombea vijana hawa wa Mtakatifu Aloyce Gonzaga pamoja na shirika la Bikira Maria ambao leo hii wanakwenda kuanza hija yao Wenye nia mbalimbali. Mungu Mwenyezi awabariki katika safari yao hiyo ya hija, abariki yale yote yatakayofanyika katika kipindi chote hicho atakapokuwa huko kwenye hija, na afungue akili za mioyo yao. Roho Mtakatifu awaangazie waweze kufahamu na kuelewa yale yote watakayofundishwa na waje kuyaishi, sio kwa maneno tu, bali kwa matendo. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tumuombe pia Mwenyezi Mungu abariki safari, walinde na hatari zote za kiroho na za kimwili, aweze kwenda salama na kurudi salama. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
E Mungu uliye mtakatifu na asili ya utakatifu, uyapokee maombi yetu tunayokuomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na kwa manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, utufanye tuwe washiriki wa karamu ya mbinguni kwa mfano wa Mtakatifu Aloisi, tukiwa tumevaa Nguo za harusi, ili kwa kushiriki fumbo hili tujazwe neema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana katika watakatifu ambao walijitoa kwa Kristo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, inafaa kuadhimisha maongozi yako ya ajabu. Kwa maongozi hayo umewarudishia wanadamu kwenye utakatifu wa asili na kuwaongoza kuvionja hapa duniani vipaji vitakavyopatikana katika ulimwengu mpya. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, takatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni.
Bwana kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, na kuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunatolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Aloyce Gonzaga, somo na msimamizi wa watumishi na vijana, na Mtakatifu Petro somo na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili nije kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Sala Mtakatifu Inyasi, Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Bila dhambi. Na kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Aloisi tunayemheshimu leo, tuendelee daima kukushukuru. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naanza safari hiyo. Mnajua hija ni nini? Hija ni nini kwa kifupi? Matembezi yanayoambatana na kwa lugha nyingine ni safari ya kiroho. Hija ni safari. Kwa hiyo imekwisha ianza kuadhimisha ile sadaka ya misa takatifu. Imekwisha anza hija hivyo, safari ya kiroho. Leo mnapoondoka, maandalizi yameshaanza, mlipata semina, mkaungama dhambi zenu zote. Hija hii mnaokwenda sio kwa ajili ya vitu vya nje nje kwenda kuangalia mazingira. Ni safari inayopaswa iwabadilishe kuanzia wapi? Kiroho na kimwili, kuanzia ndani ya mioyo yenu. Napaswa muwe na mabadiliko ya kupenda, kama mlivyosikia Shemasi alivyowaambia katika mahubiri, kwa kumwiga Mtakatifu Aloisi, kwa kupenda kufanya nini? Kusali, kupokea sakramenti za kanisa, haswa kitubio na Ekaristi Takatifu, na kufanya toba kila mara, kuwa na ukarimu na mapendo kwa watu. Sawa? Kwa hiyo mmeanza hivyo. Kwa hiyo mnapoelekea huko katika safari hiyo, muendelee kutafakari hayo. Hiyo tafakari mliopewa hapa kwenye misa ndio itakuwa tafakari yenu mkiwa njiani. Kwa hiyo msije mkachukulia kama picnic. Ina kiupicnic ndani yake, lakini haswa sio picnic, sawa? Au wenyewe mnaenda picnic? Hii mnaenda hija. Nimeona ratiba yenu, mlezi wenu alinionyesha jana ratiba imekaa vizuri kuanzia mnapofika leo na siku zinazoendelea. Kwa hiyo mtakuwa mnafuata ratiba hiyo. Ratiba mkiifuata kama nilivyoonyeshwa kwenye karatasi, kama ndio hivyo mtaifuata, mkirudi mtakuwa watu wengine kabisa. Mkirudi mtabadilika. Mtabadilika kiroho na kimwili. Naona ratiba iko vizuri kwenye mambo ya kiroho, imekaa vizuri ratiba, lakini kwenye mambo ya kimwili pia imekaa vizuri. Niona ratiba yenu, brother amenionyesha menu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kana naisoma ile ratiba, naona ubwabwa, kachumbari, chips, kuku. Kasema wanaenda kuenjoy tu maisha huko. Kwa hiyo kimwili imekaa vizuri pia. Ana chapati, mandazi. Nikasema na mimi niende mimi. Basi ratiba yenu imekaa vizuri kiroho na ratiba za sala zimekaa vizuri, ratiba ya mambo ya kimwili imekaa vizuri. Kuna muda wa mazoezi, mtakuwa mnafanya mazoezi kwanza kabla ya kunywa chai, kisha kimbia kilomita 5 na kurudi. Ni vizuri kuweka miili yenu fit. Kirudi hapo mnapata maji ya baridi kwanza kule, mnaenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ratiba iko vizuri. Nichukue nafasi hii kumshukuru brother pamoja na Mama Elizabeth Mtonyi ambao ndo walezi wenu kwa maandalizi walioyafanya wakishirikiana na wazazi wenu.
Ninyi mliojitahidi katika maandalizi yenu, nilikuwa naona fomu zinapita, mmefanya bidii, wengi wenu ndio kukomazwa huko, kukomazwa hata namna ya kutafuta pesa. Nimeshajua sasa hivi namna ya kutafuta pesa. Hata mkienda huko mtaani mnajua kutafuta pesa, si ndio? Ni mafunzo hayo pia, ni malezi. Sio mnakaa kaa tu mnasema hivi hela zinapatikana wapi? Kumbe nyie sasa hivi Chama cha Mtakatifu Aloyce wanajua kutafuta pesa kuliko vyama vyote hapa parokiani. Au nasema uongo Mama Elizabeth? Wanajua kutafuta hela kuliko vyama vyote. Kwa hiyo mambo ya kiuchumi mko vizuri, mambo ya kiroho mko vizuri na mengine mengi. Kwa hiyo hayo ni mazoezi pia ya baadaye, ya maisha yenu ya baadaye, sio ya hapa tu. Sawa eh?
Ndio.
Kwa mtakapoenda huko pia mwe mnatafakari hayo. Na mambo mnayoyapata mkiwa saizi wadogo, hayo ndio mtakuja kuyatekeleza ukubwani. Vijana wengi wamemisi haya mambo mnayoyapata ninyi, ndio maana mnawaona wako kama walivyo. Lakini nyie haya mnayoyapata saizi mtaona faida yake baadaye. Na wazazi wengi hawafahamu hili, ila watakuja kujua kwa kuchelewa sana. Kwa hiyo ninyi mshukuruni Mungu kwa nafasi ambayo mmeipata na kuihangaikia mpaka mnakwenda kwenye hiyo hija. Mtakuja kuona matokeo yake baadaye. Kumbe basi niwasihi, mkienda huko msiende kufanya michezo michezo ya ajabu ajabu, mtuwakilishe vizuri. Sawa eh?
Ndio.
Msije mkatuletea sifa mbaya. Parokia ya Swaswa haina sifa mbaya watu wanapotoka nje. Sasa isije ikaleta sifa mbaya kwa kuanzia na watoto. Watu wasije akasema kama watoto wako hivi, je, kaka zao na dada zao? Je, mama zao na baba zao? Kwa hiyo mtuletee sifa nzuri, sawa eh?
Ndio.
Muonyeshe kweli mmetoka parokia ya Mtakatifu Petro Swaswa, na watu wa Itiso wajifunze kutoka kwenu. Wakiona matendo yenu mema wamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Sawa eh?
Ndio.
Mnaenda pia kuinjilisha. Kama nilivyosema, mwendi picnic, mnaenda kuinjilisha. Mkifika kule watu wa Itiso watajifunza mengi kutoka kwenu. Kwa hiyo nyie mnapeleka habari njema. Kwa hiyo mnapoenda kule hamwendi bure, mnaenda kuinjilisha. Kwa matendo yenu watu watajifunza mengi. Kwa hiyo wale watu wa Itiso kule, watu wazima pamoja na vijana na watoto, watakuwa wanawatazama. Sasa katika kutazama kwao watakuwa wanajifunza kwenu. Mkifanya mambo mazuri watajifunza mambo, mkifanya mambo mabaya watabaki wakiwashangaa, sema hawa na wao wametokea mjini hawa. Kwa hiyo mjitahidi mkafanye vizuri. Sina mashaka sababu ya maandalizi yaliyofanyika, na mko na walezi wenu, na kule pia kuna walezi, tutakuwa na paroko kule Itiso pia na watawa walioko kule pia. Basi naamini mambo yatakuwa mazuri. Hivyo basi niwashukuruni pia ninyi ambao mmekubali kuitikia mwito huu wa kwenda huko. Mungu awabariki sana. Nashukuru tena na tena wazazi wenu waliojitoa kwa hali na mali mkaweza kufanikisha hii siku ya kuelekea huko. Shukuru Baba Shemasi kwa tafakari nzuri aliyowapa ya kuanzia safari yenu ya hija. Shukuru pia mapaparazi walioko hapa, Sister Scholar akirusha matukio haya hewani, akihakikisha kwamba ulimwengu mzima unatambua ya kwamba leo wana Swaswa Mtakatifu Aloisi na Chama cha Bikira Maria wanaelekea Itiso. Shukuru piga kinanda kwa kutuongozea vizuri ibada yetu kwa njia ya nyimbo. Basi na wale wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha tukio hili, tunawashukuru wote. Baada ya kusema hayo, Hii basi tuwatakia kila la heri, mwenende kwenye hija yenu vizuri. Haya, karibuni kwa wimbo tusikie.
Eh? Kumbe mko vizuri eh? Peter, unaona vijana wanajua kutunga hii nyimbo eh? Basi wasaidie waendelee. Na hii sasa kwaya hii, si ndio kwaya Mtakatifu Filomena?
Ndio.
Mbona siku za Jumapili ingekuwa mnaimba hivi kila Jumapili, singekuwa mmeinjilisha vizuri sana. Kwa nini siku za Jumapili hamuimbi hivi? Eh? Sasa tunaomba mnapoenda Itiso mkirudi muendelee na moyo huo wa kuimba kila Jumapili kama kwaya Mtakatifu Aloisi. Sawa eh?
Ndio.
Imeeleweka jamani?
Ndio.
Nafikiri brother Lakule yuko hapa na Mama Elizabeth yuko hapa. Chama cha Bikira Maria na chama cha Mtakatifu Aloisi tulisema waungane na shirika la Utoto Mtakatifu tuunde kwaya nzuri ya Mtakatifu Filomena. Sasa hilo zoezi limekuwa gumu kila siku. Sasa naamini mtakapoenda kwa Itiso mtarudi mkiwa mmebadilika. Tutaona kama mtabakia vile vile au mtakuwa mmebadilika. Basi nawashukuru kwa yote, nawapa baraka kuu, na hiyo ndio baraka moja kwa moja ya safari. Sije tena baadaye gari likishakuja mnasema mnakuja kutubariki. Ndio tunawapa baraka jumla mpaka safari yenu. Muinamishe vichwa vyenu mpokee baraka hii. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awakinge daima na maafa yote, na kwa wema wake awashushie mapadi ya baraka yake. Aifanye mioyo yenu kuwa sikivu kwa maneno yake, ipate kujazwa furaha isiyo na mwisho. Na kwa kuelewa yaliyo mema na mazuri, daima muende mbio katika njia ya amri za Mungu, mpate kufanywa warithi pamoja na wateule wa mbinguni. Kwa maombezi ya Mtakatifu Aloisi na ya Mama Bikira Maria, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.